Ni Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Wakorinto wa kwanza 10:13, neno la Mungu linasema, jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu ambaye hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini leo kuna mlango wa kutokea kwa ajili yako. Ninaamini leo mlango wa kutoka upo kwa ajili yako. Sema mlango upo. Ambia aliye karibu yako kuna mlango wa kutokea. Sema mlango wa kutokea umeletwa leo. Unitomba msomaji uwe makini, nitataja mistari yote ambayo nitaisoma leo. Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza utaenda mpaka 5. Tutasoma Wafalme wa pili.
Tasoma Samueli wa kwanza 30 mstari wa kwanza mpaka 5. Neno la Mungu linasema, kama Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hao Waamaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameupiga Siklagi na kuuchoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwamo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wowote, ila wakawachukua wakaenda zao. Mstari wa tatu anasema, basi Daudi na watu wake walipoufikilia mji, tazama ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao na kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoam na Yezreeli na Abigaili alikuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Amen.
Inayofuata Wafalme, yes, 19 mstari wa
Wafalme wa pili sura 19 mstari wa 8 mpaka 13. Neno la Mungu linasema, basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anapigana na Libna, maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi.
linasemaje?
Na aliposikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba tazama ametoka ili kupigana nawe, alituma wajumbe kwa Hezekia mara ya pili kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini akisema, Yerusalemu hautatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Mstari wa 11 anasema, tazama umesikia ni mambo gani wafalme wa Ashuru waliozitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa wale ambao baba zangu waliwaangamiza imewaokoa? Wana yaani Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari. Mstari wa 13 na mwisho anasema, yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaim na wa Hena na wa Iva?
Unaweza kutusaidia usomee 14 na 15.
Mstari wa 14 anasema, basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono ya wale wajumbe, akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Naye Hezekia akaomba mbele za Bwana akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, ukae juu ya makerubi, wewe, naam wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia. Wewe ndiwe uliyeziumba mbingu na nchi. Tega sikio lako e Bwana usikie, fumbua macho yako e Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu ambayo umemtuma mtu aje nayo ili kumtukana Mungu aliye hai.
Tatusomea sasa kwa mwisho 32 ya hiyo sura tu, ndio tunaingia mwisho wa usomi wetu.
Mstari wa 32 anasema, basi Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, yeye hata uingia mji huu,
Tutaendelea unaumalize. Anasemaje? Bwana asema hivi katika habari za mfalme wa Ashuru, hata uingia mji huu,
wala hatapiga mshale hapa,
wala hatapiga mshale hapa.
wala hata kuja mbele yake kwa ngao, wala hatajenga boma juu yake. Njia ile ile aliyojia,
Njia ile ile aliyoijia,
kwa njia hiyo hiyo atarudi zake,
kwa njia hiyo hiyo atarudi zake,
wala hataingia ndani ya mji huu,
wala hataingia katika maisha yako, asema Bwana.
asema Bwana. Maana nitaulinda mji huu
Maana nitaulinda mji huu niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu.
niuokoe kwa ajili yangu mwenyewe na kwa ajili ya Daudi mtumishi wangu. Ikawa usiku huo
Sikia sasa.
huo, malaika wa Bwana alitoka
Ndiyo, malaika wa Bwana alitoka
akakiingia kituo cha Waashuru,
akakiingia kituo cha Waashuru,
akawapiga watu 183 5,000. Na watu walipoondoka asubuhi na mapema, kumbe hao walikuwa maiti wote pia.
Ndio. Wote walikuwa ni maiti.
Mstari wa 36.
Anasemaje? Na ndio mwisho.
Basi Senakeribu mfalme wa Ashuru akaondoka, akaenda zake, akarudi akakaa Ninawi.
Ndio.
Ikawa alipokuwa akiabudu nyumbani mwa Nisroki mungu wake, Adrameleki na Shareza wakampiga kwa upanga, wakaikimbilia nchi ya Ararati, na Esari-Hadoni mwanaye akatawala mahali pake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lipokee neno la Bwana leo utaishi. Pokea ujumbe huu wa leo utaishi. Niseme tu naleta prophecy kwako leo. Yanapokuwa nikiendelea ufahamu kwamba sio kawaida, ni prophecy katika maisha yako. Somo letu ni Wakorinto wa kwanza 10 mstari wa 13. Bwana hata waacha mjaribiwe kadri mwezavyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pamoja na hayo majaribu mnayopitia, bado Bwana ataleta mlango wa kutokea ili muweze kuwa dhahiri. Biblia inasema Daudi katika utawala wake palikuwepo na vita. Tunaona Waamaleki walikuwa wakipigana, lakini tunafahamu vizuri vita Daudi alivyokuwa anavipigana. Na katika kitabu hiki cha Samueli wa kwanza 30 kuanzia mstari wa kwanza tunaona Daudi ameenda katika mapambano, lakini Waamaleki wakaja wakavamia Siklagi, wakachoma mji, wakachukua wake, watoto, ng'ombe na kila kitu. Daudi anatoka katika vita. Kitu gani kilichoendelea? Walipokaribia Siklagi wakakutana moto unawaka katika mji wa Siklagi. Nyumba zimechomwa, kila kitu kimeteketezwa, kila kitu kimeharibiwa, hakuna kilichobaki. Watoto wamechukuliwa, wake wamechukuliwa. Ni kwamba wameenda kwenye mapambano, lakini waliporudi wakakuta makazi yao yameharibiwa, wakakuta kila kitu chao kimeharibiwa, moto umewaka na hazina zimechukuliwa. Waliokuwa pamoja na Daudi ni wanajeshi, wakagazabika mioyoni mwao, wote wakaanza kumshtumu Daudi. Daudi, angalia sasa, umetutoa hapa twende tukapigana, na sasa angalia, tayari Waamaleki wamekuja na kuchoma mji na wake zetu wamekamatwa, wakachukuliwa na kila kitu chetu, hakuna walichokibakiza. Wakataka kumpiga Daudi mawe. Daudi amefanya nini hapa? Ukiendelea na usomi, Daudi aliomba naivera, akaiva, akaomba na kuhani Abiathari. Wakaanza kuomba, wakaingia katika nyumba ya Bwana, wakaanza kumulilia Mungu kwa ajili ya matatizo yaliyowapata. Daudi akauliza, je, watu waliofanya huu ubaya wote nikiwafuata nitawapata? Maana kitu walichokifanya sio cha kawaida, wanatakiwa kufuatiliwa. Nataka niseme yeyote aliyeweka uharibifu katika maisha yako hakufanya jambo la kawaida. Kama Bwana aishivyo, leo tutamfuatilia katika jina la Yesu. Sijaeleweka na mtu mmoja. Daudi akavaa naivera. Baada ya kuvaa naivera, akaunganika pamoja na kuhani, wakaingia mahali patakatifu, wakaingia kwenye nyumba ya Bwana. Akaanza kuuliza kwa Bwana, je, watu waliochoma moto mji wa Siklagi na kuchukua wake kondoo, tukiwafuata tutawapata? Kwa sababu Daudi alitambua siri ya kurudi mbele za Bwana wakati wa mahangaiko, wakati wa mashutumu. Bwana akasema, wewe Daudi, pamoja na kushutumiwa na wanajeshi unaowaongoza na kutaka kupiga mawe, kwa sababu umekuja kwangu, mlango wa kutoka kwenye hili tatizo upo, mlango wa kutoka kwenye hii aibu upo. Daudi, wafate na utawapata. Nataka niongee na mtoto mmoja wa Mungu mahali hapa, awe ni mchawi, awe ni mtu aliyefanya mambo katika giza, akaweka uharibifu kwenye maisha yako, leo tutamfuata na tutamkamata, tutapokonya kila kitu chako. Sijaeleweka bado. Waliokuwa wanaharibu maisha yako walikuona hauoni, wakasahau kwamba kuna msaada ambao uko juu. Msaada ukishuka haupingiki. Leo tunatumia hii nguvu ya mbinguni kumfuatilia yule aliyeharibu maisha yako, kumfuatilia yule aliyechoma. Biblia inasema waliporudi waliukuta mji unawaka moto. Kuna watu hapa maisha yao yanawaka moto. Kuna watu hapa vitu vyao vinawaka moto. Edha ni kazi, edha ni biashara, edha ni wewe mwenyewe unajua ni kitu gani kinawaka moto, na waliochoma wanajua. Sikia kitu kilichofanyika baada ya kuchukua vitu wanavyovitaka wao, baada ya kuchukua ng'ombe Baada ya kuchukua kondoo sijui nini, wakachukua na wake, wakachukua na watoto na chochote walichoona ni chema machoni pao. Baada ya kuchukua vyote wakawasha moto. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Hawakuwasha moto kabla hawajachukua wanachokitaka. Walichukua, baada ya kuchukua ndo wakawasha moto. Kuna mtu baada ya kuweka uharibifu kwenye maisha yako akaanza kukuataki wewe. Nasema leo nimekuja kiunabii, leo nimekuja kiunabii, leo nimekuja kiunabii. Wakawasha moto. Lakini Daudi alipofika anakuta ni moto, hakuna kilichosalia, hakuna kilichobaki. Sasa hawa walio karibu naye wakasahau kwamba hili tatizo ni la wote. Wakati mwingine tunaweza tukaona hawa wanajeshi wa Daudi walikuwa ni wabaya kwa Daudi. Hawakuwa wabaya, bali Mungu aliinua hasira ndani yao na uchungu ndani yao wamuataki Daudi, ili Daudi apate maamuzi ya kuingia mbele za Bwana na kuuliza kwa ajili ya wale watu waliofanya huo ubaya. Kuna wakati Mungu anapoona umebweteka, anainua tatizo fulani ili likutie uchungu na hasira ya kuweza kukimbia mbele za Bwana, ili Mungu aende kutana na maadui, ili Mungu aende kutana na watesi, ili Mungu aanze kuadhibu wale walioharibu. Naomba Mungu akufungue ufahamu wa roho, ufahamu wa rohoni. Bila kuwa na ufahamu wa rohoni hutanielewa, inawezekana, maana nitaenda haraka sana. Kwa hiyo hakuna kitu kilichomfanya Daudi kuvaa naivera na kuingia madhabahuni, ni kwa sababu ya shutuma alizokuwa anazipata kutoka kwa wale anaowaongoza. Sasa Daudi anaona mji unawaka, hata hawa kuliko wafarijiani wanamgeukia yeye. Akasema sasa hapa kilichobaki sina msaada, maana hapa mimi ni mfalme, lakini watu wanaonizunguka tena ni wanajeshi, wanataka kunipiga kwa mawe kwa ajili ya uchungu wa kuchukuliwa kwa watoto wao. Sasa mimi nifanyeje? Acha nikimbilie mbele za Bwana, acha niende mbele za Bwana. Kuna wakati utajikuta kila mtu, hata yule mtu wa karibu, yule uliyekuwa unamkimbilia, amejitenga na wewe, anakuinukia, amekugeuka, anataka kuweka mabaya juu yako. Usikate tamaa. Pale Mungu anasema na wewe, kimbia mbele za Bwana. Upo mlango zaidi ya wale unaowategemea. Upo mlango. Kinachotufanya sisi tubane sehemu moja, tunataka bado tukumbatiwe na watu. Unajua kuna wakati wa kuwasahau watu ukakimbilia mbele za Bwana ili Mungu afanye jambo litakalo konvisi hata wale uliotaka kuwakimbilia. Daudi akaona hata nikiomba hawa msamaha, nikiambia hawa tujitie moyo haitoshi, acha nikimbie mbele za Bwana, nisimame kwa ajili ya Siklagi na vitu vilivyochukuliwa. Bwana, tukiwafuata tutawapata. Kuna watu wamesafiri muda mrefu na haki yako. Kuna watu walichukua muda mrefu haki, wakaingia kwenye njia ya mafanikio, wakaziba na wakaondoka. Leo tutawafuata katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu walisimama katika ulimwengu wa giza wakazuia malango yako ili usiweze kuona upande wa pili. Leo tutawafuata katika jina la Yesu. Sikia, wawe wamekufa wawe wako hai, nachojua tutawafuata katika ulimwengu wa roho. Tunaenda kuwafuata na tunaenda kupokonya. Sema tunaenda kupokonya. Sikia, walichoma mji lakini wake na ng'ombe na kondoo bado wanavyo. Hakuna kitu ambacho kimeharibika bado. Hakuna jambo ambalo limeharibika bado. Tumaini bado lipo. Sema tumaini lipo. Sikia, unapokuwa mbele ya Mungu wakati mambo yamekuwa magumu, Mungu anapofungua mlango wa kutokea mahali ambapo hapakuwa na mlango, watu watakuelewa. Natabiri juu ya mtu mmoja kwamba kuna watu wataanza mwelewa kuanzia leo. Natabiri juu ya mtu mmoja, uzao wako utaeleweka kuanzia leo. Naongea juu ya mtu mmoja, biashara yake itaeleweka kuanzia leo. Kazi yake itaeleweka kuanzia leo. Maombi unaoyaomba yataeleweka kuanzia leo. Hakuna falme za Wajemi kuzuia maombi yako. Wakati wa kueleweka umefika, na huo wakati ni leo. Sikia kwa nini ongea. Daudi wakati wa kutoka pale kwenye nyumba ya Bwana, hawa watu waliokuwa wanataka kumpiga kwa mawe, baada ya lango la mbinguni kufunguka kwa ajili ya Daudi, alikuja akamwambia, twende tuwafuate hawa waliochoma mji. Walimsikia Daudi, hawakupingana na Daudi. Waliokuwa hawataki kukusikia watakusikia.
Waliokuwa wanapinga, sikia, turudi kwa hali ya kawaida ili tuelewe nachokiongea. Wanataka kumpiga kwa mawe kwa ajili ya uchungu na mji majumba yao yamechomwa. Anaenda tena kuomba. Watu wengine wanasema umeenda kuombaomba tena mbele za Bwana, yule Mungu ambaye aliacha mji uchomwe. Yule Daudi aliyetoka huku aliporudi, ni kwamba hawa jamaa wasingemuelewa, wangesema mji umechoma tena tuende tupoteze energy kuliko tuangalie jinsi ya kujenga na kuanza upya. Unatuambia tena tufuatane na hawa. Kuna mtu ananielewa? Lakini kwa sababu Daudi alipoingia pale, Mungu akafungua lango la kutoka katika tatizo lililowapata. Hilo lango likaenda kuwashawishi wale wanajeshi, hawakupingana tena na Daudi, wakaongozana na Daudi mpaka wakawafuata, na Biblia inasema wakawafuata na kuwapata na kuwatendea kama walivyotenda, wakapokonya wake zao, wakapokonya ngamia zao, kondoo zao, kila haki zao. Kwa sababu gani? Mlango wa kutoka ulifunguka. Daudi aliingia kwenye tatizo, lakini Bwana akafungua mlango wa kutoka katika hilo tatizo. Nataka nitabiri juu ya mtu mmoja nikisema, naona kuna mlango wa kutoka katika hilo tatizo. Maisha yanaweza kuwa ni shida, mlango unafunguka katika jina la Yesu. Kama mlango unafunguka, ni kuelewesha wale wasioweza kukuelewa, ni kuwafanya wale ambao hawataki kukusikia waweze kukusikia. Wewe unajaribiwa, unajaribiwa, haujajaribiwa bado. Mimi naona pale ulikopita, naona mlango wa kutoka. Naona hata waacha mjaribiwe zaidi ya vile muwezavyo, pamoja na kujaribiwa ataleta mlango wa kutokea ili muwe imara. Bwana akakufanye leo kuwa imara. Na ninaona majibu ya leo, lango la kutokea leo linakufanya uwe imara. Kuna wakati Bwana anakuacha upite pale unakopita ili lango litakalokufanya imara liwe wazi. Oh, haleluya. Sikia, bado ungebaki hivyo kama ulivyo, usingeweza kuwa imara. Angalia Petro wa kwanza 5 mstari wa 10, anasema baada ya kuteswa kwa muda kidogo, yeye aliyewaita kuingia katika utukufu wake atawadhibitisha, naam nitawatia nguvu ili muwe thabiti na tena muwe imara. Oh, Mungu wangu akusaidie. Kwa kuna mahali umepita, hayo mateso ni ya muda kidogo, Bwana anaenda kukudhibitisha, Bwana anaenda kukutia nguvu, na kitakachokutia nguvu ni haya majibu nayoyaona yanaenda tokea katika maisha yako. Ni neema ambayo inakuja katika maisha yako. Ni kwamba Daudi wakati wa jaribu lake alikimbia mbele za Bwana. Wakati watu wamemkataa Daudi, alikimbia mbele za Bwana. Wakati watu wamekukataa wewe, umekimbilia wapi? Umekata shauri gani? Umefanya shauri gani? Umeamua nini? Wewe wakati watu wamekukataa waliokuzunguka, umevunjika moyo na kusema Mungu hanijui. Daudi yeye aliona nimefika mwisho, nikienda kwa Mungu atafungua lango, ili lango litaniimarisha, ili lango litafanya hawa wanielewe, na ndipo haki itatokea. Aliyekata tamaa huwa haeleweki. Aliyekata tamaa hawezi kumwelewa. Kwa ujumbe wa leo unakuja kwa ajili ya mtoto mmoja ambaye kila kona yalikuwa ni matatizo, pande zake zote nne mambo yalikuwa hayaeleweki. Kuna mlango ambao unaenda funguka leo wa kutoka katika hiyo situation, wa kutoka katika hiyo hali, wa kutoka katika huo ugumu. Na baada ya huo mlango kufunguka, pande zote nne zitaeleweka katika jina la Yesu. Kila kona utaeleweka katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Wafalme wa Pili 19, ilikuwaje? Akatokea mfalme wa Ashuru anaitwa Senakeribu, akatuma wajumbe, nendeni kwa Hezekia mwambie siku ya kesho nitakuja kwake, nataka dhahabu yake, fedha zake na kila kitu chema nitakuja kuchukua. Wajumbe wakaja, kwa sababu kipindi cha mfalme Hezekia, mfalme wa Ashuru alikuwa na nguvu juu ya Israeli. Akasema sawa, lakini hakurizika. Adui huwa hariziki, na kama ukicheka na mtu mbaya, ukicheka, unajua mchawi anaweza kaua mtoto wako, ukaendelea kucheka naye akaua na mume wako, ukaendelea kucheka naye akaua na kamtaji kako, ukaendelea, Mungu anajua, na wewe akakuua kwa mwisho na akafuta kila kitu chako. Hezekia Anasema sawa, kwa sababu ya mamlaka Senakeribu mfalme wa Ashuru alionao. Kuna watu wamekubali kujishusha kiwango cha thamani yao kwa sababu mpinzani wao ana uwezo kuliko wao. Pamoja na mpinzani kuwa na uwezo kuliko wewe, wewe unaye msaada ambaye ni zaidi ya yule mpinzani wako. Anaitwa Jehova Rafa, anaitwa Jehova Nisi, anaitwa Mungu wa vita, anaitwa Mungu mpambanaji. Wewe mkimbilie, atapambana na mpinzani wako. Hezekia akasema sawa, lakini hili lijamaa Senakeribu liposikia Hezekia amekubali, akatuma tena kwake. Akasema sasa kesho majira kama haya tatuma watumwa wangu kwako, watataka fedha, dhahabu. Akarudia akaanza na vile alivyovitaka. Alafu akasema na wake zako, watoto wako, watumwa wangu watachunguza katika nyumba yako na katika nyumba za watumwa wako, wataona kila kitu kitakachopendeza na kila kitu ambacho ni chema, na wake ambao ni wema, watoto ambao ni wema, nitachukua. Nimejifunza kitu kimoja, shetani anapokuja kwetu havizii vile vitu ambavyo havifai, anaangalia vile vinavyoonekana vyema, anaangalia sikia, hakusema na watoto wajinga, watoto wema, wake wema nitachukua. Ni kwamba ataacha wapumbavu, ataacha wasiofaa. Kuna mtu ananielewa hapo? Ni kwamba adui kuingia kwako haingii mahali ambako hapana tumaini. Hataki kile ambacho hakina mafanikio, anagusa ile njia, mlango wenye mafanikio ndio ambao shetani huwa anavamia. Sasa nimekuja kutangaza juu yako, kila mlango wa mafanikio kwenye maisha yako uliovamiwa na adui, kila mtoto mwenye baraka kwenye maisha yako aliyekamatwa, tutakomboa leo. Tuelewane vizuri, wake wema, watoto wema. Ni kwamba kama kuna watoto wema na kuna wapumbavu, si ndivyo kanisa? Sasa ni kwamba shetani hana haja ya vile vitu vilivyooza kwako, ana haja ya vile vitu imara, ana haja ya dhahabu, ana haja ya fedha, ana haja ya yule mke mwaminifu, ana haja ya yule mtoto mwaminifu mwenye nyota. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisikie mtu mmoja akiambia aliye karibu yako, kitu chako chema kilichochukuliwa kitarejea leo. Mwambie baraka yako itarejea leo. Haki yako itarejea leo. Sasa kuna mtu anakaa anaona katoto kana vita, katoto kana mapambano, kumbe ako katoto ni kafalme ka kesho. Mtoto haeleweki, anapigwa leo, unaomba haeleweki, ni mapambano, huyo mtoto ni mfalme wa kesho. Umeingia kwenye ndoa unajikuta mke ni tatizo, haeleweki, anavurugwa mara kwa mara. Yule mke ndiye atakayevusha maisha yako, maana shetani hawezi kumwacha. Atamwachaje? Anasema wake wema chukueni. Angalia wakati Israeli wanatoka Misri, Farao alisema wake na watoto watabaki. Sasa ukikuta unakutana mtu amebadilika ghafla, huyu mke wangu mbona simfahamu hivi, hawa watoto mbona siwajui hivi, mbona shetani aisha kuattack. Anajua huyu mke ni mwema kwa ajili ya Gibson, huyu mtoto atakuwa ni baraka kesho kwa ajili ya Gibson. Acha nikamate mke, acha nikamate mtoto ili niweze kufadhaisha maisha ya Gibson, niweze kuyaacha ukiwa. Hapo anabaki kulalamika, jamani watoto, jamani mke, jamani. Kumbe shetani aliona matokeo ya huyu mke miaka miwili mitatu inayokuja, akaanza kuattack. Anaona kuna mahali utavuka kwa ajili ya huyo mke, ndo anaachilia mashambulizi. Si kwa sababu ametaja wake na watoto hapa, hata waume nao pia. Kuna nini imekufa kwenye maisha yako? Kuna kitu gani kimeharibiwa kwenye maisha yako? Mtoto wa Mungu, Mungu anasema hivi, pamoja na haya yote yaliyoibwa yakachukuliwa, tumepewa mamlaka ya neno la Mungu, ya Roho Mtakatifu kufuatilia haki zetu. Hatutaacha haki zetu kupotea, hatutaacha fedha yako kupotea, hatutaacha mali zako kupotea, hatutaacha watoto kukamatwa, hatutaacha uzao wako kukamatwa, hata kama Kama kizazi kilichukuliwa kikaweka chini ya mti, tutakifuata leo, tutarejesha. Elimu ya watoto wako ilichukuliwa ikapelekwa ikazikwa chini ya mchanga kwenye makaburi, tutaifuata leo. Biblia inasema kuna wengine dhamiri zao zimekufa, pale sehemu za dhamiri yako ilikufa na wakaizika, tutaifufua leo. Tunahitaji kuwa na kanisa lenye dhamiri safi ili liweze kusonga mbele. Maana dhamiri ikifa tutabaki kama wanyama. Maana kibiblia mtu ambaye hana dhamiri anafananishwa na mnyama. Mnyama hana utashi. Kanisa tunatakiwa kuwa na utashi. Leo tutazifuata haki zetu. Leo tutafuata haki zetu. Hatutaacha hata kitu kimoja kubaki. Naangalia mtu mmoja mahali hapa, haki yake inafuatwa leo na tunairejesha. Haki yake inafuatwa leo na tunairejesha. Katika ulimwengu wa roho tunaanza kagua ni wapi wamekamata, ni wapi wameshikilia, na tunafuatilia kwa jina la Yesu Kristo. Tunafuatilia kwa jina. Hezekia akafuata wazee wa Israeli akamwambia, jamani, huyu mfalme wa Ashuru nilimkubalia kumpa pesa na dhahabu na vile anavyovitaka, lakini ametaka hivyo vyote nilivyomkubalia na wake na watoto, tena ametaka wale wema tu. Hamuoni kama ni madhara katika nchi? Wazee wakamwambiaje? Mwambie huyu mfalme haitawezekana tena, tumekataa, na vile alivyokuwa amepewa tunamnyang'anya. Sikia, na vile shetani alivyovichukua kabla hujazaliwa akaanza kuweka mitego. Shetani alivyovichukua wakati umezaliwa, wakati uko shuleni, wakati uko sekondari, wakati uko primari, navyo tutarejesha leo katika jina la Yesu. Hata ukwato hatutamwachia. Unajua kuna wakati watu wabaya hawariziki, hawariziki kabisa. Ya unaona mtu ni mbaya, wewe ulianza kumfuatilia mtu toka miaka mitatu mitano iliyoisha, si uachie hapo. Sasa nasema leo, na kile chochote ulichokiharibu kitatiwa nguvu leo, kitapata uhai leo katika jina la Yesu. Na wewe yawezekana uko hapa unafuatiliaga maisha ya mtu kila siku, acha hivi. Wewe una vitu vya kufanya jamani? Wewe ukiamka unaanza jiuliza kwa ajili ya fulani. Hivi wewe huna kazi, utabaki maskini wa kutupilia, utazidi kusaidiwa na wengine. Wewe usifuatilie maisha yako. Kwani mbele za Mungu tunakuja kufuatiliana? Tunakuja ili tukutane na mfalme wa amani, ili tukutane na Mungu anayeondoa dharau, ili tukutane na Mungu anayebadilisha. Sasa wewe acha, shetani amekukamata. Kuna wengine unajikuta ni majasiri, unaongelea mtu na maneno yako anapata kibali. Usijisifie, hicho ni kifungo pia. Shetani amekutia kibali. Sikia, kuna kibali chengine ni kibali cha shetani katika mdomo wako, ili uzidi kupoteza muda. Siku tambua hiyo utaacha. Utaacha. Ni miaka mingapi unafuatilia maisha wengine? Ni siku ngapi unafuatilia yule rafiki yako na bado anapenya? Sikia, kadri utakavyozidi kumfuatilia ndivyo atazidi kusonga mbele. Kadri utakavyozidi kunifuatilia ndivyo Mungu atanipaka mafuta. Kadri utakavyozidi shindana na mimi ndivyo Mungu atazidi kunipendezesha. Wewe na kuruhusu fuatilia tu. Wewe na kuruhusu njoo, njoo, njoo. Endelea kufanya vita. Utakavyoendelea Bwana atazidi kuning'arisha, Bwana atazidi kunibadilisha, Bwana atazidi kunipaka mafuta. Oh la ba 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 ba. Endelea kufuatilia tu, endelea kufanya kazi. Sisi tutaendelea kunawili, sisi tutaendelea kubarikiwa, tutaendelea. Na wakati usipotufuatilia hatutachukua maamuzi magumu ya kuomba. Tufuatilie ili tupate changamoto, tuzidi kuomba mbele za Bwana. Rabashakatala baba. Nasema njoo, njoo kwenye uwanja wa vita. Nasema njoo. Nasema njoo kwenye uwanja wa vita. Sema njoo. Sema njoo kwenye uwanja wa vita. Sema njoo kwenye uwanja wa vita. Nasema njoo. Anayefuatilia tunamruhusu. Anayeongea tunamruhusu. Anayesambaza habari asizozijua tunamruhusu. Wewe endelea ili nipate kasi ya kuomba. Wewe endelea ili nipate nguvu ya kuomba. Kuna wakati ukinyamanza nitazubaa. Ko lazima uamuke ili nipate nguvu.
Raka ya baba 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 baba. Lazima uamuke ili mimi nipate nguvu zaidi. Acha waje, acha waje, acha waje, acha waje, acha waje. Niliwahi kusema kuna kipindi Israeli walifuatiliwa na Wamisri, kumbe bahari ya Shamu iko mbele, itamaliza biashara ya Wamisri. Acha waje, bahari ya Shamu imewekwa, maombi yapo, wataishia kwenye bahari ya Shamu. Acha wasikia wakisema utanungunika, lakini bahari ya Shamu ipo, itawamaliza. Wakisema utafadhaika, lakini bahari ya Shamu ipo, itawafuta tu. Kuumia utaumia, lakini watafutwa tu. Kudharauliwa utadharauliwa, watafutwa tu. Natangaza juu ya mtu mmoja nikisema, acha waje kwenye uwanja wa vita. Sikia, wapo kwenye zoni yako, ndio maana wanakuongelea wewe. Wasingekuwa kwenye zoni yako, wasingekuongelea. Kama wako kwenye zoni yako, wapo kwenye mamlaka yako. Sogea mbele za Bwana. Bwana atawamaliza, Bwana atawafuta, Bwana atawateketeza, Bwana ataangamiza mmoja mmoja. Nasema mmoja mmoja, nasema mmoja mmoja, nasema mmoja mmoja. Yuko wapi mfalme wa Arpadi? Yuko wapi mfalme wa Servinaumu? Akaanza kutaja wafalme wote walioteketezwa na nguvu za Kiashuru. Wale waliteketea sio wewe. Wale waliangamia sio wewe. Sikia, waligusa wengine, wewe hawatakugusa, wabaki salama. Waliharibu maisha ya watu wengi, ya kwako hawatabaki salama. Sema ndani yako, mimi sio mtu wa kuongelewa. Hata wewe unayeongea hautabaki salama. Mfalme wa Servinaumu aliangamia, lakini mimi sitaangamia. Mimi sitaangamia. Unajua hili Senakeribu nilijinga sana. Liliangalia jinsi nguvu ya Waashuri iliharibu mfalme wa Servinaumu, aliharibu mfalme wa Arpadi, ilivyoharibu wale wafalme wanne wote, likajisifu likazaniana kipindi cha Hezekia itakuwa hivyo hivyo. Kipindi chako haitakuwa hivyo. Kilichoua wengine hakitakuua wewe. Kilichoangamiza wengine hakitakuangamiza wewe. Watoto wa Kimisri wa kiume walikuwa nakufa kwa maji, lakini Musa hakufa kwa maji. Nasema uchawi ulioua wengine hautakuua wewe. Laana iliyoharibu maisha ya watu haitaharibu maisha yako. Silaha zilizotumika kuharibu familia yako hazitakuharibu wewe. Wewe utatoka salama. Tatoka salama. Tatoka salama. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Tunaye Mungu mwenye nguvu. Akamwambia sasa wewe Hezekia haunijui. Wewe ndo hujulikane. Unajulikana na mizimu. Mimi nitakujuaje? Unajulikana na laana wewe. Unajulikana na mapepo. Unajulikana na mfalme wa giza. Katika ufalme wa ulimwengu wa roho hatukujui. Mimi unanijua? Sikujui. Kwani wewe wa gizani nakujuaje mimi wa rohoni? Hapo angalia jeuri. Mimi haujua wafalme waliopita walivyofanywa, walifanywa, sio mimi. Sio mimi. Fanya mambo yako. Ushazoea kuumiza watu, njoo tena uumize. Njoo wachawi wa vijijini, njoo wafanyalamuli, njoo waenda kwa waganga, njoo waongeaji, njoo. Hatuna haja ya kuogopa, kuna mlango wa kutokea ili tuwe imara. Tuna mlango ambao ukifunguka watu watanyamaza tu. Sasa kesho Israeli, Samaria, mavumbi ya ardhi hayatatosha. Nitafuta historia yako Hezekia na watu twako. Mimi unanidharau mimi Hezekia, nina Mungu wewe. Nitafuta historia itakwisha. Maana kwanza kama Samaria hakatoshi tu kwa watu nilionao, ni kwamba tutaingia watu 10 wanashambulia Enoch, mmoja hata 100. Mje, mje, acha waje, acha waje, kimbilia kwa Bwana. Bwana anamwambiaje Hezekia? Atakavyokuja, njia aliyoipitia atarudi njia hiyo hiyo.
Kuna shida, kuna magonjwa, kuna hofu iliyomo ndani yako, kuna mahali ilitoka na kuna mlango, mlango haujafungwa. Tunaruhusu hiyo njia watokee, hiyo hiyo njia. Sikia, na kama kuna jini ndani yako limekaa kwenye damu, pepo bubu, kuna mapepo mengine ni mapepo bubu, majini bubu, waanze kuondoka kabla hatujawasha moto. Nasema waanze kuondoka, yaanze kuondoka kabla hatujawasha moto. Maana wakati wa fire unakuja. Wakati wa fire, leo tutawasha fire. Kwani tunaogopa? Leo tunawasha fire. Sawa, Hezekia alichokifanya ni nini? Alipokea ule waraka, akaenda madhabahuni, akapiga goti lake. E Mungu, tazama jinsi Senakeribu mfalme wa Ashuru anatudharau sisi na anakudharau wewe Mungu wa Israeli. Anasema hakuna tumaini. Maana Senakeribu alisandika waraka akasema hivi, E Hezekia, Mungu wako unayemwamini na anasema mkono wangu hautaiguza Yerusalemu, amekudanganya. Soma, soma, endelea kusoma hapo utasikia. Anzia mstari wa kwanza hiyo Wafalme wa Pili 19 uendelee, utaumia. Na hivyo ndivyo shetani anavyofanya katika ulimwengu wa roho. Tunaomba, tunaomba, ukirudi unasikia kichwa kinauma, unasikia mama anakupigia na kutukana, unasikia mjomba anapiga anasema we mjinga, najuta kuwa kwenye familia kupata mtoto kama wewe. Unakutana na neno la kukuvunja moyo. Hiyo ndo shetani anakuambia wewe wako hafanyi chochote. Sasa sikia anaenda kumpata sasa. Sikia anaenda kumpata. Mungu amekudanganya. Sasa Hezekia akachukua yale yale maneno. Kumbe sio vibaya kuchukua maneno ya adui kuyaleta mbele za Bwana. Hata Daudi alienda mbele za Bwana akasema, angalia huyu Mfilisti anavyokutukana we Mungu wa Israeli na majeshi wa Israeli. Angalia. Hezekia akafanya naye hivyo hivyo, akasema angalia jinsi Senakeribu mfalme wa Ashuru anakutukana na anasema wewe hauwezi chochote juu yetu. E Mungu ametudharau sana, ametuonea sana. Na Mungu akasema na Hezekia akasema hataingia katika Yerusalemu, katika Samaria hataingia. Sikia, mahali pako mateso hayataingia. Kama unaamini sema imekuwa. Mahali pako aibu haitaingia tena, dharau hazitaingia tena. Sikia, watajipanga lakini yataishia kwao. Sasa sikia formula ni hii. Ukisikia mtu anataka kuambia jamani, unajua tena walisema, mwambie sawa, sitaki kusikia, naomba yabaki kwako na kwao, yabaki kwako na kwao, mimi kwangu yasi. Jamani, enda kujipanga sasa ili aje kuteketeza kesho, kuharibu Samaria. Usiku mlango mkuu ukafunguka. Sema mlango, sema mlango. Mlango wa mbinguni ukafanya nini? Wow. Malaika wa Bwana wakashuka, wakakuja kwanza, wakatembea katika Samaria kwanza, wakazunguka mji wa Samaria. Baada ya kuzunguka mji wa Samaria, wakaona mji wa Samaria umejawa na maombi, umejawa na maombi ya Hezekia, umejawa na maombi yenye nguvu. Malaika wakasema, inawezekanaje Senakeribu mkafiri aingie Samaria? Acha tukamfuate sasa. Wakaingia katika kambi la Washami, wanatoka wanafika sasa huko Ashuru, wanaingia kwenye kambi lao, wakaanza kuua sasa, wakaanza kunyonga, wakaanza kunyonga, wakaanza kunyonga, wakaanza kuua, wakateketea. Hivyo ndivyo naona mapepo yanateketea, naona wabaya wanateketea, naona maadui zako wanapata shida. Sikia, wengine watakukimbia, wengine watakuogopa. Nasema naona wanavyokufa sasa, naona wanavyoteketea, naona wanavyoteketea. Nasema majini yanateketea, nasema majini yanateketea, laana zinateketea, aibu inateketea, nasema inateketea. Ile li jamaa kuamka asubuhi halina hata mwanajeshi mmoja wa vita. Nguvu hakuna hata nguvu. Adui acha kaishiwe nguvu kuanzia sasa. Atagusa tunguli, ataona tunguli halina tena maana. Atenda kuongea pala na kozoyaga, enda kukuongea, atasema na wewe ni mumbea unazidi, achia hapo. Wataanza kumkemea. Sasa alichokifanya ni nini? Akatoka akakimbilia Ninawi, sababu ye aliona okay, Hawa kumbe wana nguvu, wamekuja wameteketeza kikosi changu, nimebaki mimi mwenyewe, wananisubiri niamke vizuri, papambazuke vizuri, wanikamate na mimi waninyonge. Akakimbilia Ninawi. Mungu akasema huko Ninawi pia nitaandaa vijana wawili watakaomaliza kazi. Watakaomaliza kazi. Kuna Roho Mtakatifu na kuna neno la Mungu vinaenda maliza kazi leo. Hivi naeleweka? Alafu jamaa likaenda katika nyumba, likaomba Mungu wake. Mungu gani? Mashetani. Kwani alikuwa anamuomba Mungu wa Israeli? Biblia inasema alikuwa anamuomba Mungu, si ndio? Usome tuambie hapo. Alikuwa akimuomba Mungu wake. Wasomaji wa Biblia mtaendeleza nyinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nachojua alikuwa anamuomba Mungu. Lakini Hezekia Biblia inasema aliomba, e Mungu wa Israeli, e Mungu. Angalia jinsi Senakeribu. Sasa yule Senakeribu akakimbilia Ninawi, ina maana Ninawi palikuwepo na madhabahu yake. Akakimbilia kwenye madhabahu yake. Naona wataenda kwenye nyumba za waganga watafia huko. Wataenda kwenye makaburi watafia huko. Wataenda kwenye misitu watafia huko. Wataenda kwenye vikao vyao watafia huko. Wakatokea vijana wawili, wakamwona jamaa naomba Mungu wake, ni kwamba hata Mungu wake hakumsikia tena. Wakamchukua wakamuua. Na wale vijana wakatoka Ninawi wakakimbilia Ararati, wakamaliza biashara ya Senakeribu. Nataka niseme nini? Umefuatiliwa siku nyingi. Naliona neno la Mungu, naona Roho Mtakatifu vinaingia katika ukaguzi leo. Unajua shetani alikupiga vita akaua na macho ya kiroho, unaishi huoni haki iliyochukuliwa. Leo tunarejesha kwa jina la Yesu. Leo tunakomboa katika jina la Yesu. Leo tunarejesha haki yako katika jina. Sikia mtoto wa Mungu, ni wapi umekamatwa? Ni nini waliua? Ni nini walichukua? Kuna kitu kimechukuliwa. Kuna jambo limeshachukuliwa tayari. Kuna jambo limeshakamatwa tayari siku nyingi, limeibwa tayari siku nyingi, hakuna tumaini tena, hakuna amani. Ukiona yule mke unasema huyu ataniua. Ukiona yule mume, huyu ataniua. Tunaenda mrejesha leo. Tunaenda fanya nini? Sikia, aliyekuona kwamba utakufa, hautakufa. Narudia nikisema hivi, Mungu anaenda kumwadhibu aliyekuwa anakuadhibu. Mungu anaenda kuvimaliza vita vyako. Nasikia kuna nguvu ya tofauti mahali hapa. Nasikia kuna neema ya kipekee. Malaika walitoka mbinguni wakafuatia kambi la Washami, kama vile neno la Bwana lisemavyo. Kwa dakika hii tunasafiri katika roho pale vita vyako vilipo. Vita vyako vipo kijijini, tunapasafiri, tunaenda kwa dakika hii. Vita vyako vipo kwenye, unajua kuna wengine matatizo yao, nyota zao walienda wakafanyiwa uchawi kwenye mipaka ya nchi, wengine kwenye mipaka ya mikoa, wengine kwenye mipaka ya wilaya, na wengine kwenye vitongoji. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunasafiri mahali popote shida yako ilikoanzia katika ulimwengu wa roho. Wewe ulizikwa, wewe nafsi iko makaburini, wengine nafsi ipo kwenye miamba, wengine nafsi zimezikwa chini ya mchanga. Popote tatizo lipo tunasafiri. Malaika walisafiri kwenye kambi la Washami wakaenda kuteketeza. Kuna nguvu ya matambiko iliyokuwa inakutesa. Mungu aliye hai, Mungu aliye hai anaachilia malaika wake. Tunasafiri katika roho, tunaenda kukomesha vita vyako. Tunaenda kukomesha vita vyako. Kinachonibariki ni kwamba mlango wa kutoka hapo upo. Mlango wa kutoka hapo upo. Mlango wa kutoka kwenye hilo tatizo upo. Unajua kule kuchelewa kupata mtoto sio kawaida, lazima tusafiri. Kule kuchelewa kupata mabadiliko ya maisha Sio kawaida, lazima tusafiri. Daudi alisema, je, na niwafuate? Mungu akamwambia, haina budi kufuatia haki yako. Usipotetea haki, nani ataitetea? Daudi, fuata haki yako. Fuata watoto, fuata wake, fuata ng'ombe. Amka leo, acha uzembe wa kiroho. Siki Bwana atajitukuza, Bwana atajitukuza. Daudi alimwambia Mungu, Mungu naomba uwapige kule warejeshe. Kwa nini malaika ilibidi aingie kwenye kambi la Washami? Kuna hatua unatakiwa upige hatua. Piga hatua, acha uzembe. Methali anasema yeye afanyaye kazi kwa mkono mlegevu ni maskini, afanyaye kazi kwa bidii hujitajirisha. Hata kama mwanzo wake ulikuwa mdogo, mwisho wake utakuwa mkubwa. Daudi ikabidi awafuate na karejesha, na sisi tunarejesha. Simama tuombe.